Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mimi niseme tu wewe ndiye kila kitu kwetu sisi, wewe ndiye unatufanya sisi tuweze kulinga na kushaini mahali hapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kulike, bila kusahau kama itakupendeza unaweza kucomment video zetu na kushare. Utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele. Instagram, Facebook tunapatikana kama Mangala TV, unaweza kwenda na ukatufollow huko. Leo taarifa rasmi ambayo tunayo kutoka katika uongozi wa Yanga, meneja wa mchezaji Djigui Diarra, meneja akithibitisha Djigui Diarra kuondoka katika klabu ya Young African. Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi nataka nikujuze. Kama ulikuwa hujui, mimi nataka nikwambie, meneja wa Djigui Diarra ni waziri wa madini Anthony Mavunde. Huyo ndio meneja wa club ya wachezaji wa Young African. Hapa namzungumzia Djigui Diarra. Meneja huyo akithibitisha mteja wake huyo kutokusalia katika viunga vya Jangwani na kwenda kutafuta changamoto mpya. Meneja wa Djigui Diarra Anthony Mavunde akiweka wazi namna ambavyo wameishi vizuri na klabu ya Yanga na wameishi kwa mafanikio makubwa, lakini kila jambo lina mwisho wake, kila jambo lina wakati wake. Rasmi wamekubali, wanakwenda kuangalia maisha mapya. Juu ya swala hili, yeye ndo anapaswa kuulizwa kwa lolote, si mchezaji, kwa maana kwamba Djigui Diarra kama kuna chochote anataka kumuuliza, basi muulize Mheshimiwa Anthony Mavunde, kwa maana yeye ndiyo meneja wake na anayemfanya mpaka kufika hapa nchini Tanzania. Pasi shaka mimi niseme tu Young African watapata pigo kubwa, tena pigo kubwa kweli kweli kwa wachezaji wakubwa kama hawa kuondoka. Ikumbukwe Djigui Diarra ni mmoja ya golikipa hodari kweli kweli ambaye hakuwahi kutokea katika viunga vyetu vya Tanzania, lakini kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Je, Djigui Diarra anapoondoka kuna kitu kipya kitakuja ama kuna mpya atakuja? Mimi niseme tu uwezo wa Djigui Diarra ni mkubwa kweli kweli. Kila mmoja nafikiri anafahamu, kila mmoja anakubali namna gani golikipa huyu alikuwa akijitoa na kujiweka wazi katika ubora ambao ameuonyesha. Tutamkumbuka kwa mengi nchini Tanzania, lakini kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Meneja wake amethibitisha Bwana Anthony Mavunde, waziri wa madini, kwamba mteja wake huyo anaondoka katika klabu ya Yanga. Wewe maoni yako yakoje kwa Djigui Diarra kuondoka? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini ukatuambia nini unachokifikiria. Asante.